Wanachama wa kipendi na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, yeye huo ndo anakileta kipingamizi, yaani siku zote anakuwa katika opposing part, si umeelewa? Anajua kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wamkubali Jobe. Jobe amefeli ndani ya Simba, lakini yeye anakwambia atabaki kwa sababu anakwambia ana mkataba mrefu. Wanachama wa kipendi na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, yeye huo ndo anakileta kipingamizi, yaani siku zote anakuwa katika opposing part, si umeelewa? Anajua kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wamkubali Jobe. Jobe amefeli ndani ya Simba, lakini yeye anakwambia atabaki kwa sababu anakwambia ana mkataba mrefu. Wanachama wa kipendi na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, yeye huo ndo anakileta kipingamizi, yaani siku zote anakuwa katika opposing part, si umeelewa? Anajua kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wamkubali Jobe. Jobe amefeli ndani ya Simba, lakini yeye anakwambia atabaki kwa sababu anakwambia ana mkataba mrefu.
Kwa hiyo Mangungu nataka kusema kwamba sio mwana football, lakini anakwambia ametoka katika familia ya wanampira.
Ni ipi hiyo familia?
Hajaitaja, lakini yeye mwenyewe kasema ametoka katika familia ya mpira.
Mimi mpaka sasa hivi kwanza sijui Mangungu alikuwa tawi gani la Simba. Wewe ushawahi kusikia Mangungu alishawahi kuwa kiongozi wa Simba huko nyuma, labda uongozi wote hata mdogo mdogo?
Mimi nimekuja kumsikia yupo ndani ya
Mimi historia ya Mangungu ninachojua, kabla hajaja Simba alikuwa ni mbunge 2010 jimbo la Kilwa Kaskazini.
Ndio.
Baadaye akaja akashinda tena kura za maoni, akaenda akagombania tena ubunge kupitia nini, kiti cha CCM. Sawa, kile kiti akaenda akashinda nani? Akashinda Bwege. Umeelewa? Yule jamaa akaenda akakichukua kile kiti kupitia nini? Kupitia CUF. Kwa Mangungu akadondoshwa kwa CCM, walipoteza nini? Walipoteza kiti chao cha ubunge Kilwa Kaskazini. Sawa, kikiwa kinagombaniwa na nani? Na Mangungu, CUF akashinda kipindi kile cha Ukawa.
Ndio.
Umeelewa? Baada ya pale ndo anakuja anamsikia Simba. Si umeelewa? Ndo anakuja Simba. Mimi simjui Mangungu kwamba ametokea tawi gani la Simba.
Kwa kafanyiwa mchongo.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hiyo mtajua nini, lakini mimi naongea uhalisia. Sijawahi kumuona. Kwa mfano kama vile Tayageni mimi nimeweza kumjua yuko friend of Simba. Na alikuwa anatumia raha yake vile vile kuihudumia Simba. Na wenzie kina friend of Simba wanachangishana wanaihudumia Simba. Hiyo nazungumzia 15 kurudi nyuma, 16 kurudi nyuma, friend of Simba.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa kipindi cha mpito baada ya kutoka nani? Kutoka Aveva. Umeelewa? Na Nyange Kaburu, yeye ndo akawa mwenyekiti wa mpito. Ndio akaanzisha masuala ya nini? Ndio maana anakuja anaanzisha kipindi cha nini? Cha transformation. Yeye ndo alihudumu kama mwenyekiti wa nini? Wa Simba akiwa katika transformation. Ndio akawa anaendesha mfumo wote wa mabadiliko. Umeelewa? Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye familia ya Simba anajulikana. Lakini Mangungu, hebu nitajie alikuwa wapi? Mimi Mangungu nimemsikia tu tayari ni mwenyekiti wa Simba, sijamsikia mimi sehemu yoyote. Unapozungumzia Kaduguda, Kaduguda kafanya kazi Simba. Kaduguda alikuwa kama katibu Simba. Kaduguda alikuwa mjumbe Simba. Kaduguda kaja kuwa ndani ya TFF kafanya kazi. Hasani Dalali alikuwepo ndani ya Simba. Umeelewa, akacheza Simba. Amekuja kuwa kiongozi wa Simba. Ukizungumzia kina Kilomoni wamechezea Simba. Walikuwa ndani ya Simba mpaka ujenzi wa gorofa ya Simba lile wamehusika. Unapozungumzia Kibadeni alikuwa mchezaji wa Simba mpaka anakuja kuwa kocha. Unapozungumzia Adelage amecheza Simba, alikuwa mchezaji wa Simba akaja kuwa kiongozi wa Fati humu ndani, akaja kuwa kiongozi wa Simba. Umeelewa? Kina Juma Salum, kina Bamchai wote walikuwa ndani ya familia ya Simba. Ndio tafsiri yao msemo ni hivyo. Umeelewa?
Unataka kuniambia kwamba ukiachana na Mangungu, ila kuna makundi yanampinga Mangungu, lakini kuna makundi pia wanaipinga timu yao kama ya Simba.
Sio anampinga yeye, ndio hawataki wenzie. Yaani ameshindwa kuleta kitu kinachoitwa Mangungu alichofeli, unajua kafeli sehemu moja. Mangungu alishindwa kuvunja zile blocks ambazo zilizokuwa zinagombania nayo, kwa sababu mnapoingia kwenye uchaguzi kunakuwa na blocks nyingi. Kama CCM, iangalie CCM. CCM wanapoingia kwenye uchaguzi sasa hivi, nani akae awakilishe sehemu fulani? Huwa mara nyingi kunakuwa na viblock vingi. Kunakuwa na timu Lowassa, timu Januari, timu sijui nani, timu nani, timu Magufuli, vinakuwa na vitimu vingi. Sasa zile timu akishachaguliwa mtu mmoja, akishamaliza pale, huwa wanafanya sherehe, wanavunja zile blocks. Umeelewa? Wakishavunja wote wanakuwa kitu hichi, wanaelekea kwenye uchaguzi. Na wakishatengeneza serikali tayari wote wanakuwa kitu hichi, kitu kimoja. Umeelewa? Ndivyo Uchaguzi unavyokuwa. Lakini Mangungu yeye baada ya kushinda huo uchaguzi, Mangungu alishindwa kabisa kuvunja hizi blocks. Kwa hiyo kukawa na timu Karua, timu mkoa B, timu si nani, timu nani. Sasa zile timu zile ndio zimeshindwa kutengeneza kitu kimoja na kutekeleza ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na Mangungu hawakubali hao wenzie. Umeelewa? Yaani kuwaita tukae pamoja, jamani, sasa mimi nimeshinda, nyie kubalini mmeshindwa. Sasa tukubali tuwe kitu kimoja, tutengeneze Simba yetu. Hao waombe ushauri, wamuelekeze tunaendaje, tunaishije. Unajua unaweza kuwa mgeni katika jambo fulani, katika swala fulani la kuiongoza tasnia fulani, lakini kama ukitaka ukiwa na umoja na wenzio ukawauliza mnaendeshaje, basi moja kwa moja mimi nadhani no doubt lazima utaiendesha timu katika hali ile ile inayotakiwa.
Lakini pia alizungumzia kwamba Jobe bado ana mkataba mrefu Simba, mwenyekiti na masuala ya usajili inahusika vipi? Na maana sehemu zote anacheza ana take part yeye.
Yaani huyu hayuko tayari kuiona Simba imetulia. Anajua yani kitu ambacho wanachama hawakipendi na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, yeye huo ndo anakileta kipingamizi. Yaani siku zote anakuwa katika opposing part. Si umeelewa? Anajua kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wamkubali Jobe. Jobe amefeli ndani ya Simba, lakini yeye anakwambia atabaki kwa sababu anakwambia ana mkataba mrefu. Kuna wachezaji wangapi wamekuja ndani ya Simba walikuwa na mikataba mirefu nao wameachwa? Kina Kambole huko sio wameachwa Yanga, walikuwa hawana mikataba mirefu. Kina Bigirimana walikuwa hawana mikataba mirefu. Chikwende alikuwa na mkataba mrefu, mbona walimwacha? Mchezaji anapofeli unatakiwa mwachane naye. Yaani athara ya fedha kiasi fulani ni bora itolewe hiyo fedha mtu aondoke kuliko kutuzibia nafasi, kwa sababu wa professional wana idadi yao. Idadi ni wachezaji 10 na ngapi? 12. Unapomwacha mchezaji ambaye una uhakika huyu mimi sitomtumia, sitokuwa na mipango naye, yeye anatakaa tu. Yaani kazi yake kupata mshahara, kisa wewe unaogopa kumvunjia mkataba. Maana yake wachezaji wanabakia 11. Hizo nafasi sasa za kuzipata kusajili wachezaji wengine unazitoa wapi kama hutaki kuacha wachezaji? Huyu amefeli, anatakiwa atupishe. Umeelewa? Alipo stahiki zake aondoke, kwa sababu nyinyi ndio wenye makosa. Kwani aliyemleta Jobe ni nani? Si wao?
Ndio.
Umeelewa? Na atakayemuondoa anatakiwa wao ndio wamuondoe huyu mchezaji. Lakini yeye anakuambia huyu mchezaji atabaki kwa sababu gani? Lakini hii kazi ni kazi ya kamati ya usajili na bosi anayetoa fedha.
Ndio. Anasema bosi hela anazotaja sio anazozitoa.
Lini alikuja kuongea hiyo kauli?
Hiyo yote katoa baada ya sakata.
Ndio tunasema huyu yuko kwenye sakata sakaratul mauti. Anazungumza sasa hivi kwa sababu watu wanamhitaji ajiuzuru. Lakini kipindi kile chote cha nyuma mbona alikuwa haongei? Mo alitoka akasema nimetoa bilioni 3 za usajili. Mbona wao hawakutoka kumpinga Mo, wampinge bosi kwamba bwana wewe hajatoa. Atuambie wanachama bwana hiyo kauli anayoongea hamna hiyo hela hajaitoa. Bosi si ameongea, ametweet na ameongea live, watu wote tumemsikia. Na wao walitakiwa watoke wampinge mbele ya hadhara, sisi tusikie kwamba bwana viongozi wetu wamesema Mo hajatoa hela. Lakini kama alikaa kimya, manake Mo alitoa kweli. Na kama alitoa bilioni 3, hii bilioni 3 sajili tulizofanyiwa zinaendana na hiyo bilioni 3. Umeelewa?
Nimeelewa. Sasa GB 64 ameingia tayari katika kiti chake Dewji akiwa kama mkurugenzi, lakini akiwa anaongoza na mwenyekiti wake Mangungu. Hawaelewani vizuri, maana Mangungu anakwambia kwamba ni vizuri Simba ingeongeza mdhamini mwingine kuliko kuendelea na Mo Dewji. Si umenielewa? Wanaenda katika kipindi hiki cha usajili, dirisha limefunguliwa. Mnataka Simba bora. Mnafikiri mnaweza mkafikia malengo yenu ya Simba ile bora, au ndio kutakuwa kuna tofurani tofurani hivi siku zote?
Yaani unajua uzuri wa wana Simba, wanajua historia ya Mo. Mo ametoka mbali sana na Simba. Mo ametoka kwenye kiuno cha Gulam. 1988 Gulam anaidhamini Simba kupitia kampuni ya Metro. Umeelewa? Gulam anakuja anamwachia Azim Dewji. Azim Dewji anayepeleka timu 93 fainali ya kombe la shirikisho. Azim Dewji anaachia 93, anamwachia nani? Kassim Dewji. Umeona Dewji alivyopangana? Anakuja Kassim Dewji anamwachia nani? Mo. Mo Dewji. Umeelewa? Na Mo Dewji tangu 2003 yupo ndani ya Simba. Alikuwa kwenye kamati ya saidia Simba ishinde. Simba inamtoa Zamalek, Mo yupo. Umeelewa? Na Mo alikuwa ndani ya Friend of Simba, Simba haina kitu. Umeelewa?
Shaka langu mimi, hawa matajiri wanaowataka wawalete ili wamtoe Mo Dewji waje wao. Kwani kipindi Simba ina haso walikuwa wapi? Simba ina haso, Simba ishaomba mpaka chapati.
Ndio.
Kipindi cha Karuguru ya Morogoro Simba inalishwa chapati. Wachezaji wanakula bobo na maharage, wanalala kwenye magesti ya kawaida, sio 5 star kama sasa hivi. Simba sasa hivi inalala kwenye mahoteli makubwa. Simba inalala Mbweni, Simba ina viwanja vyake viwili vya michezo hii yote kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mo. Ina maana huko nyuma kote walikuwa wapi? Uwanja wa Bunju ule ulinunuliwa, shamba lilinunuliwa lile na kina Adelage, lakini walishindwa kuliendeleza na kina Adelage pamoja na nani? Na Hassan Balali. Walishindwa kuliendeleza pale kujenga pichi za mazoezi. Umeelewa? Lakini Mo amekuja kwenye utawala wake, ametengeneza viwanja viwili, pichi mbili za mazoezi, na sasa hivi zinajengwa nini? Hosteli na fence ishafanya nini? Ishazungushwa. Huyu ni Mo. Simba ilikuwa inashika nafasi ya 104. Mo anakuja anakuambia I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with other big club barani Afrika. Na amefanikiwa. Simba sasa hivi nafasi ya 5. Wewe unaweza kututenganisha na Mo. Hebu tuangalie sajili za Mo pale alipoachia Mo. Angalia zile sajili. Amekwenda Mtibwa, Mo amechukua wachezaji watano wa Mtibwa. Kachukua Mo Ibrahim, kachukua Kichuya, amemchukua Mzamiru Yassin, amemchukua Salim Bonde, amemchukua na Hassan Dilunga. Umemtajia mchezaji wa Rofelia. Kuna mchezaji wa Rofelia?
Hapana, wote wapo ligi.
Twende Azam. Kaenda akachukua Aishi Manula, alikuwa golikipa. Umeelewa? Alikuwa golikipa bora misimu mitatu mfululizo. Umeelewa?
Ndio.
Kachukua John Bocco, mfungaji bora muda wote Azam. Shomari Kapombe beki bora. Amemchukua Erasto Nyoni kiungo bora. Umeelewa? Anatoka hapo anaenda Yanga. Yanga tunachukua Gadiel Michael. Umeelewa? Alikuwa ni beki bora ambaye ndo alikuwa namba 3 wa timu ya taifa. Anatoka AFCON ndo anakuja Simba. Amemchukua Haruna Niyonzima wa moto. Umeelewa? Anakuja anamchukua nani? Bernard Morrison. Kesi ilikaa hapo wiki 3 watu tunashinda kwenye mageti. Yanga ananyang'anywa mchezaji na Mo. Umeelewa?
Naelewa.
Anatoka anaenda Kenya. Kenya anaenda kumchukua nani? Kayata. Anaenda anamchukua nani? Kagere. Anaenda anamchukua Onyango. Mo huyo. Anatoka anaenda Zambia anamchukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Mchezaji ambaye alifanya makubwa ndani ya nchi hii. Mchezaji ambaye alisababisha vipato vya nchi ya Tanzania viongezeke. Mchezaji ambaye alisababisha watalii waongezeke Tanzania. Chama Clatous mwamba wa Lusaka.
Anaenda Yanga na
Na ndio alisababisha Simba itoke kwenye nafasi ya 104 mpaka nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Chama mwamba wa Lusaka.
majirani wanamtaka.
Kwani kuna mwaka ambao Chama hajasajiliwa na Yanga? Kila mwaka huwa wanamsajilisha.
Sasa hivi amezamiria.
Dirisha likifunguliwa,
Na ametweet hapo kwenye mazungumzo.
kesho analishwa keki na nani? Na rais mstaafu ambaye ndo nani? Ndo mkuu wa Yanga. Yaani nguli wa Yanga. Mr. Jakaya Kikwete anamlisha keki nani? Chama kwenye birthday yake. Tukaambiwa Chama tayari ameshapelekwa wapi? Ameshaenda Yanga. Alienda. Mwakalebela makamu mwenyekiti wa Yanga alishamtangaza Chama kwamba amemalizana naye. Sasa alitaka kuitwa na CAF afungiwe. Mwisho wa siku akaomba radhi kwenye vyombo vya habari, akaomba radhi Simba. Hakuna mwaka ambao Chama hajasajiliwa na Yanga, kila mwaka anasajiliwa, lakini msimu ukianza wanamleta kwa mkopo Simba. Kwa hiyo Chama yupo yupo sana. Chama yupo yupo sana Simba, tayari kashaingia miaka miwili. So umemsikia Magoli alikuwa Zambia. Zambia kule Chama alitumwa kwenda kumaliza shughuli yote kwa Joshua Mutale. Shughuli ilivyoisha, Mwamba amekwenda kule Princess Magoli, kamaliza kwa Chama na kamaliza kwa nani? Kwa Joshua Mutale tayari. Yaani wewe kama Chama angeenda kule basi Joshua Mutale naye angeenda Yanga.
Joshua Mutale kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa hizi zimetufikia watu wakasema huyo tumfahamu huyo, lakini krosi zake akipiga mguu wake unafika hadi kichwani.
Ana
Ataweza kuperform viwango ambavyo tumeona na klipu mbalimbali, wachezaji wengi tunawaona, lakini wakifika hapa hawafanyi vile ambavyo sisi tunavyotaka au tunavyotarajia.
Kwanza hakuna mchezaji wa Zambia aliyokuja
GB64, mambo vipi?
bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa kabisa.
Mimi niko poa tu.
Kabisa kabisa.
Uko poa na amani?
Wewe umeona amani iko tele tu sasa.
Mbona unafurahi wakati wenzako wapo wanyonge?
Na furaha kwa sababu ninajua kitakachotokea, kwa sababu tayari mwamba ameshafanya nini? Amesharudi mwenye timu yake. Kwa hiyo mimi lazima niwe na furaha kwa sababu ninakijua kitakachoenda kutokea. Yaani muda wao umeshakwisha, sasa ni muda wetu. Yaani msimu ni wa kwetu. Huu msimu unaoanza huu.
Mo kurudi ndo pamefanya maandamano haya kwenu yasiandamane ile, au kuna changamoto gani ambayo imetokea mkashindwa kuandamana wanachama kama mlivyosema kauli yenu?
Hapana, sio kurudi kwa Mo, kwa sababu maandamano yalisitishwa kabla ya Mo kurudi. Umeelewa? Yale maandamano nadhani ndio ilikuwa chachu kila kitu. Maandamano yamesababisha mambo mengi sana. Yamesababisha marekebisho makubwa sana ndani ya Simba. Wengi wanabeza yale maandamano, lakini maandamano ndio yalosababisha mpaka Try Again ajiuzulu na hatimaye tumpate nani? Tumpate Mo. Amerudi kwenye timu sasa hivi. Na maandamano sio kwamba yamesitishwa kabisa au hayapo, ila tulifuata kanuni na taratibu ambazo zilifanya nini tulizopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia jeshi lake la polisi, kwamba walitukataza tusifanye maandamano kwa sababu wanaweza, kuna baadhi ya watu wa upande wa pili wakajumuika ndani ya yale maandamano wakafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Sasa hivi vitu vikaja vikaichafua nini? Vikaichafua Simba, na sisi viongozi tulioandaa vile vitu inawezekana tukaingizwa matatizoni, na ndio maana yale maandamano sawa yakafanya nini? Yakastopishwa, tukaambiwa tufuate taratibu za kufanya mkutano wa nini? Mkutano wa dharura. Sawa, tukafuata tena taratibu sawa kupitia Kamanda Sirro ndio alifanya nini, alituelekeza tufanye hivyo. Sasa tukafuata taratibu zote tukatimiza, lakini mwisho wa siku tukaenda kugotea wapi? Kugotea wilaya ya Temeke kwa OCD ya Temeke, ndio alokataza yale maandamano yasifanye nini, yale ule mkutano usifanyike. Kwa sababu maandamano ule ulikuwa sasa ni mkutano wa nini wa wanachama wote na pamoja na mashabiki wa nini wa Simba, mkutano wa dharura katika kujadili mustakabali wa nini wa timu yetu. Lakini nao vile vile umegonga mwamba. Tulipewa barua, nadhani imesambaa mitandaoni, unaiona, ya kustopisha nini ule mkutano usifanyike kutokana kuna baadhi ya vitu vilikosewa. Kwa hiyo sio kama umestopishwa, ila umefanya nini, umezuiliwa kwa muda na taratibu zinaendelea kufuatwa katika kufanya nini ule mkutano kabla ya msimu haujafanya nini haujaanza.
Lengo la kuandamana ilikuwa ni kutoa maoni kuhusu huu uongozi, na kuna wengine hawapati nafasi ya kutoa hoja zao katika vyombo vya habari kama wewe GB 64 hapo unavyopata. Huenda hiyo ingesaidia kutoa maoni, kwa sababu ni mkutano. Mna kitu gani kingine cha kufanya wenzenu kama nyinyi mnavyolalamika, ili mradi waweze kutoa maoni yao ndani ya Simba, huenda wakawa na kitu kizuri zaidi kushinda cha kwako wewe?
Kwa mimi upande wangu huwa mara nyingi mimi natoaga namba ya simu. Sawa, natoaga namba ya simu na nachukua shauri za aina mbalimbali. Umeelewa bwana? Nina group nimelitengeneza linaitwa GB 64. Yaani mtu yeyote akijiunga akitaka kujiunga ananitumia message na namba yake na jina lake na msave, alafu namuunga, alafu anatoa maoni kupitia lile group la GB 64. Umeelewa? Na nimeruhusu muda wote anipigie simu. Yaani mimi unavyoniona masikio yangu mpaka amezibuka kwa kupokea simu za watu, kwa kupokea maoni ya watu, weza kwa kusoma message au kwa kunipigia simu live. Ingawa kuna wengine wanalalamika, lakini wasilalamike kwa sababu simu zinazopigwa ni nyingi. Na sometimes unakuwa niko busy, lakini nasikiza shauri za aina mbalimbali. Na namba za watu mpaka wako Marekani, wengine Canada, wengine Dubai, wapi South Africa. Wengi wananipigia simu na wananipa shauri zao, alafu zile advice huwa nazitoa katika media kama hivi nyinyi mnaofanya nini mnavyokuja. Kwa hiyo mimi napokea maoni ya wanasimba wengi sana.
Licha ya Try Again kujiuzuru ndani ya Simba na katika bodi ya ukurugenzi kuingia Mo Dewji, lakini kauli yake amesema kwamba katika bodi ambayo atakuja kuiteua atamweka pia Try Again. Hii imezua utata. Hata katika mahojiano ambayo amehojiwa mwenyekiti Mangungu pia amesema kwamba kama kuna figisu hivi anafanyiwa, anazungukwa na viongozi wenzake na wajumbe ambao baadhi ambao wamejiuzuru. Kwa kauli hizi ambazo zinatambaa sana mtandaoni, wewe kama GB 64 kuna kitu gani ambacho hapo unakiona kati ya Try Again na Mo Dewji, lakini pia Mangungu pia mwekezaji na yule kiongozi wake wa zamani ambaye alikuwa anamuongoza anasema kwamba kuna figisu fulani hivi anashindwa kuzielewa?
Mimi nadhani huyu ni mfamaji aishi kutapatapa. Unajua mtu anapokuwa katika sakaratul mauti anaongea mambo mengi sana. Yaani huyu kwenye sakaratul mauti, mwanadamu akishakuwa kwenye sakaratul mauti Huwa mara nyingi anaongea vitu vingi, anamuomba Mwenyezi Mungu amuongezee muda wa kuishi ili aweze kutubu, ili aweze kufanya mambo mema. Kama kuna madeni anadaiwa hataki kulipa, kama alikuwa asali anamwambia Mwenyezi Mungu aniache ili niendelee kusali, nikutambue kwamba ni Mungu wangu. Anaongea mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku Mungu akishakwambia muda wako umeisha, wewe umeisha, lazima roho yako anahitaji, atahitaji tu. Sasa ndio sasa sana huyu. Kwa Mangungu wana Simba tayari wameshamchoka. Umeelewa? Na wamemchoka, sio kwamba amemchoka yeye, wamechoka utendaji wake. Umeelewa? Kwa sababu huyu Kiarageni amefanya kazi naye misimu mingapi? Misimu mitatu. Mbona huko nyuma alikuwa ongei kwamba bwana kuna hujuma, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Umeelewa? Hawa wajumbe wamefanya nao kazi misimu takribani sasa msimu mzima huu. Tangu achaguliwe nao sasa hivi huu ni mwaka nao. Kwa nini akuongea kama wao wanafanywa wanamletea hujuma, wanafanywa wanamzunguka? Lakini sasa hivi kwa sababu wana Simba sasa wameshachoshwa na haya matokeo yanayopatikana ndani ya timu. Na mambo wanayohitaji timu yao itembee hawatendei. Umeelewa? Yeye kama mwenyekiti wetu alipaswa aongee hivi vitu kabla ya sisi hatujashout. Sasa hivi kaona tumeshout, tunamhitaji na yeye ajiuzuru, ndio anajitetea kupitia. Kwa hiyo huu ni upande wa utetezi, anajitetea tu.
Anajitetea.
Anajitetea, lakini mwisho wa siku ukweli utabakia huko pale pale. Utendaji wao hauko sahihi, ni utendaji wao ni mbovu.
Mbovu. Unafahamu uongozi wa Kaduguda?
Nafahamu.
Unaofahamu?
Nafahamu.
Ule uongozi na uongozi wa sasa hivi ni tofauti gani? Kwa sababu moja kati ya kauli ambayo ameongea leo Kaduguda anakuambia kwamba Simba wameingia sasa hivi viongozi ambao sio wana mpira. Ili uwe kiongozi lazima ujue mpira. Kauli yake hii kwa kiongozi huyu mwenyekiti wa zamani ameongea kauli hiyo na amesema kwamba moja kati ya fumbo ambayo amelitoa amesema kwamba kuna mtu mmoja kipofu anaongoza watu wazima 40, lakini kuna mtu mzima mmoja anashindwa kuwaongoza vipofu 40. Kauli yake hii hebu tufafanulie, maana mimi nimeshindwa kuitafsiri tafsida hii.
Yaani kauli anasemaje? Hebu rudie.
Anakuambia kwamba vipofu 40 wanaongozwa, wameshindwa kuongozwa na mtu mzima mmoja, lakini kipofu mmoja amewaongoza watu wazima 40.
Yaani anamaanisha kipofu mmoja anaongoza watu 40, watu wazima. Maanake upande wa pili kuna engineer. Umeelewa eh? Amefanikiwa kuwaongoza watu vipofu 40. Yaani ameongoza watu wazima 40. Lakini yeye ikiwa nini ni kipofu. Maana yake akimaanisha engineer alikuwa hajulikani kwenye ndani yani ya tasnia ya mpira. Si umeelewa? Alafu na umri wake nao bado hajajua mambo mengi sana kwenye mpira. Lakini amefanikiwa kuwaongoza watu 40 ambao walikuwa wanaojua mpira, lakini wanamsikiliza. Umeelewa? Kwa sababu mimi ninachojua kiongozi sio lazima ukae sana kwenye mpira, ila wewe ufuate zile ethics za uongozi. Umeelewa? Kwanza uwe na good forecast, uwe na good coordination, ujue jinsi gani unaweza kuwa coordinate watu, kuwaunganisha. Uwe na good planning, yani uwe na planning nzuri. Umeelewa? Alafu uwe na transparent and accountability, na ndio vitu ambavyo anapitia navyo nani engineer. Umeelewa eh? Hiyo kauli ya kwanza kwamba kipofu mmoja anaongoza watu wazima 40. Umeelewa? Ukija kwa upande wetu wa Simba, ina maana Simba kuna watu wazima 40. Umeelewa? Na kuna mtu mzima mmoja anashindwa kuwaongoza hao watu wangapi? 40. Maana yake kuna watu wa mpira wanaojua mpira 40, lakini wanashindwa kuongozwa nani na kipofu mmoja. Kipofu maana yake ni mtu ambaye alikuwa hayupo kabisa kwenye tasnia nini ya mpira. Mfano.